Karibu Tuzo Online.
Kuna hii taarifa ambayo jana ilishika vichwa vya habari na kuzua taharuki kubwa sana kuhusiana na msemaji mpya wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga kuondoka katika klabu hiyo ambaye yeye anaikaimu tu hiyo nafasi kwa muda wa miezi 2 kabla hajaondoka. Huenda mashabiki wa Simba wanamiss Manara kwa hivi sasa kwa hiki ambacho kimetokea hapo jana, ambapo Shafi Dauda aliikosoa taarifa ile ambayo ilikuwa imetoka na Simba, lakini baadaye Maulid Kitenge yeye akaja kuianzisha hii taharuki ambayo imetoka, ambapo alisema Kamwaga amwaga manyanga Simba, kisha akaandika tetesi. Zipo taarifa kwamba kaimu afisa habari wa Simba Ezekiel Kamwaga amejiuzulu nafasi yake hiyo. Taarifa hazijasema kwa nini Kamwaga kajiuzulu nafasi yake hiyo, lakini tetesi zinasema ameshindwa kuelewana na uajiri wake waliompa kazi hiyo wiki chache zilizopita. Na angekuwa Haji Manara hapa, tunajua kipindi kile alichouwasha moto mpaka kuita baadhi ya waandishi ni takataka kwa kuto kujua kile ambacho wanakitenda ama kusimamia misingi ya uandishi. Sasa baadaye Ezekiel Kamwaga akaja kuweka wazi hili jambo, lakini kabla ya hapo hii taarifa ilichochewa zaidi na kile ambacho Haji Manara alikuwa amekiposti. Haji Manara aliandika maneno machache tu, pole bro, ila ndo maisha yetu. Kila mtu akawa na tafsiri yake juu ya hii posti ya Manara, na hapo ndio wengi taharuki ikawa kubwa na kuhisi kwamba labda kuna ukweli Ezekiel Kamwaga kaondoka katika klabu ya Simba. Baadaye Ezekiel Kamwaga akaona ngoja atoe taarifa juu ya hiki ambacho kinaendelea, akaandika maneno haya: uongo wa kupuuzwa. Nimeshangazwa na taarifa hizi zinazosambazwa na waandishi wenzangu wengine wazoefu kuhusu mimi kubwaga manyanga Simba. Wengine wamenipigia simu na kubalance wakati tayari wameshasababisha taharuki isiyo na sababu kwa viongozi wangu, wanachama wenzangu na mashabiki wa Simba kwa ujumla. Nimepewa majukumu yangu mahususi Simba kwa muda wa miezi 2 na bado kazi hiyo sijaikamilisha. Nimedhamiria kukamilisha majukumu hayo mpaka ukomo wake. Baada ya kuona usajili wa aina yake na mipango mikubwa mikubwa ya Simba ikielezwa inatekelezwa, wabaya wetu wameibuka na uongo mwingine. Njia ya mwongo ni fupi. Mimi bado nipo Simba, tena bado nipo sana. Uongo huu dhidi yangu na Simba upuuzwe. Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Simba SC. Taarifa hii ikaja kuzima ule utaharuki ambao tayari ulikuwa umezuka miongoni mwa mashabiki wa Simba. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea, na tunajua kwamba Ezekiel Kamwaga yeye ana miezi 2 tu, na baada ya hapo alisema kwamba ana safari ya kwenda Uingereza ambako huko ataenda kujiendeleza kimasomo ili aendelee kupata elimu zaidi. Je, kuna kitu chochote ambacho hawa watu walioanzisha hizi taarifa wamekipata kutokana na hili, ama Ezekiel Kamwaga kaamua kuficha kitu ambacho kinaendelea? Tuandikie maoni yako hapo, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa.